Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini hakuna.
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Muona mkwe wako hapa Amina, lakini leo hayupo, ama tutegemee ni surprise kwamba atakuja?
Hayo ni wao, mke na mume ndio na majukumu hayo. Mimi sina ruhusa ya kumpa Amina aje huku. Umeona, anapewa na mumewe. Kama mumewe kamwambia baki unaangalia na watoto, wanajua wao, mimi siwezi kuingilia mambo yao.
Lakini kulikuwa na tetesi kwamba hawa watu wameachana na picha zimetrend sana mitandaoni. Wewe kama mzazi, kama mama, una nini cha kusema hapo?
Nilikwisha jibu, wale watu hawajaachana.
Labda mama, tungependa kufahamu kidogo historia kidogo ya Alikiba akiwa mdogo, labda hivi vitu vilikuwa vitu vyake kupenda penda muziki, kuimba imba na nini.
Aliimba mziki, alicheza mziki akiwa na siku 7 katika tenga lake. Iliwekwa kaseti ya Juma Balo na Alikiba akaenjoy mziki.
Nyimbo gani ilikuwa ya Juma Balo?
Ya Juma Balo? Sikumbuki.
Okay, mama, tushare experience wakati Alikiba anataka kutoa albamu yake ya tatu hii. Wakati anakupa ile wazo, kama mama alilipokeaje?
Nilifurahi.
Okay.
Inatakiwa gawe upendo. Kile ambacho watu walichokuwa nikisubiri ndio awape sasa.
Exactly. Labda katika album kuna ngoma yote ambayo alikusikilizisha na unaisubiri kwa hamu, ni ngoma yako pendwa kabisa?
Zote amenisikilizisha na zote ninazipenda.
Exactly. Nataka nifahamu, mara nyingi yale anapokuwa anatunga nyimbo, labda anapopata ushauri kwako mama, wako unamshauri kitu gani Ali kwa nyimbo zake?
Namshauri imba nyimbo ambayo isitoke katika maadili. Afurahie mtoto, mzee na vijana.
Mama, tushare experience, kuna nyimbo yote Ali alishawahi kuimba alafu ikakukwaza labda ukupenda maadili ambayo aliimba katika ile nyimbo?
Hapana. Sijawahi ona.
Okay. Kama mzazi tunafahamu Ali ni msanii mkubwa, anatazamwa na watu wengi sana. Sometimes kunakuwa kuna zile negative comments na maneno sometimes waga anakata watu. Waga unamshauri nini juu ya mashabiki zake ambao wanamwataka pengine vibaya? Ali, mbona utoe ngoma? Ali hivi na hivi umekuwa kimya. Kama mzazi waga unampa ushauri gani wa busara mwanao?
Kwa kweli mimi huwa siyaingilii hayo. Ehe, hayo siyaingilii na wala siyaelewi. Iwapo kama ningeelewa basi ningemshauri.
Lakini mama, huku nje kuna wasanii wengine ambao wanaimba pia, na wewe labda unaweza kuwa unasikiliza nyimbo. Ni msanii gani mwingine ambaye anakukosha nje ya mtoto wako Alikiba?
Wakiwa
Haijalishi jinsia, wa kiume, wa kike. Labda tupate wa kiume mmoja, wawili na wa kike wawili.
Abdu Kiba.
Mwingine wa kiume?
Wa kiume? Tuga.
Nani?
Tuga.
Tuga. Na twende kwa watoto wa kike sasa.
Watoto wa kike?
Kitoa nje ambao wako kwa Alikiba.
Lina, Lina, Lina.
Linah Sanga. Na labda mwingine tutoa wawili wawili sasa mama. Huyo wa pili wa kike?
Recho.
Recho. Nyimbo gani unaipenda kutoka kwa Recho?
Kwa Recho ikiwa kizunguzungu.
Okay.
Okay. Mama, mimi na swali moja. Mama, hii ni album ya tatu kwa Alikiba katika maisha yake ya muziki zaidi ya miaka 19. Wengi wangetamani kuiona familia yake tofauti na mama, labda mke wake, labda Amina, mkwe wako. Vipi hatujamuona?
Yuko vizuri tu, wamesikilizana wenyewe na ametoa go ahead, mume wangu endelea na kazi.
Okay. Na familia yuko vizuri kwa sababu kusikia maneno.
Iko vizuri kabisa kabisa.
Mjukuu wako umemuona?
Fresh.
Umemuona eh?
Mama.
Sawa.
Wa nguvu kabisa.
Pata mume bwana mpya.
Tayari wanangu eh? Kazi njema, nawapenda.
Asante sana.
Mwimbaji anapotokea anaimba, mimi ni mtoto wa Kiislamu, Waislamu wanajua kuna mtu anaghani. Basi akiwa mtu anaimba basi huwa anakuwa na shauku sana ya kujua alichokiimba. Alikiba ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema uzazi au tumbo la mama yake wakati amembeba mimba alikuwa amebeba kitu ambacho kinaleta faraja kwa Watanzania. Kwa hiyo nilisubiri kwa hamu sana. Na nilisubiri kwa hamu kwa sababu hii ndio albamu ya kwanza ya Alikiba Inakuja mimi nikiwa miongoni mwa watu katika familia yake. Unajua albamu za nyuma zilikuwa zinatoka kama vile shabiki, lakini sasa hivi nimekuwa miongoni mwa mtu ambaye nilisikiliza hii iende hii siende, kwa hiyo najisikia faraja sana. Maana yake naandika historia katika maisha yangu kuwa niliwahi kuhusika hata kusikiliza kwa sikio la kwanza kwenye albamu ya King, mfalme wa Bongo Flava Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Tumeona leo umeweza kuhudhuria album ya Alikiba, ni album ya tatu. Una lipi la kumshauri kuhusiana na kufanya kazi na msanii wako ambaye wewe unamkubali sana, Harmonize?
Unajua mziki wanasema leo kama ulikuwa umemsikiza kupitia amplifier ya Clouds FM, alikwambia mziki ni chemistry. Yaani kuna muda usilazimishe collab. Yaani kuna mazingira yakiwakuta tu chemistry inapelekea kitu kinafanyika. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nataka niwaombee sana kikubwa, wakutane studio. Yaani accidental. Unajua wasanii wote ambao wanakutana by accidental studio huwa kinatoka kitu kizuri sana kuliko mkisema mmepanga, mnavutana, mnaweka appointment twende, kila mtu atakuwa na nia, mimi nimfunike huyu na huyu nimfunike huyu. Nisikufiche, naomba niwaambie hapa, Harmonize ni mtu ambaye ana appreciate uwezo wa Alikiba, ana appreciate kazi ya Alikiba, na hata Alikiba ana appreciate hustle za Harmonize, uwezo wa Harmonize, kwa sababu kila mtu anaangalia, je, huyu alivyotoka ametokea wapi? Ukiangalia Harmonize alivyo hustle, kuanza kwenye mziki mpaka amesimama, kwa Alikiba anaheshimu uwezo wake. Kwa hiyo nisikufiche tu, hawa tuombe Mungu tuwakutanishe studio accidentally, afu tuone kitu kinachotokea.
Na hiyo ngoma inabidi usimamie wewe Mwijaku. Na hiyo ngoma inabidi usimamie wewe.
Na hilo nawaahidi, na mwaka upinduki, kwa sababu tayari kuna studio ambayo haifungamani na upande wote, hiyo ipo. Kwa hiyo pale unamuita huyu, njoo tuonane, njoo tuonane, afu unawakutanisha pale. Huyu anasimama na kitu, anasimama na kitu. Inshallah Mungu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua, hakuna kinachoshindikana biidhnillah. Na sisi tuombeane kitu kama hichi kitokee, muziki wetu upige hatua zaidi.
Mwijaku, wewe ni mtu mmoja ambao unawasisitiza sana watu kuoa, lakini tumeona juzi Kwisa ameoa, hatukuona kwenye harusi. Kwa nini?
Unajua kwanza nimechangia, hata Kwisa mwenyewe ukimtafuta nimechangia, na nilitamani kuhudhuria harusi yake, lakini wanasema katika maisha wewe unaweza kupanga lako na Mungu anapanga lake. Wakati nimepanga kwenda kwenye harusi yake na suti nilishona, lakini kwa bahati mbaya ukweni kukawa na hitilafu. Mkwe wangu alikuwa amekuja Dar es Salaam na akawa na changamoto. Kwa hiyo nikawa sina namna ya kusogea, ikabidi tu nisogee, sina namna. Kwa hiyo ikabidi nishindwe kuhudhuria.
Asante sana kwa muda wako Mwijaku.
Asante sana, nashukuru sana.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini hakuna.
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Msema ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki ueleweke. Unaimba mziki kanisani.
PTVTanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.